Kwa majina naitwa Hadija Mohamed, natokea Sanawari, kata ya Sekei. Nimekuja, watoto wangu wana tatizo kama tatizo la nyama ya pua, wakilala wanakoroma. Kwa hiyo nimekuja, nimepata huduma, japo huduma kuipata ilikuwa ni kazi kidogo kwa sababu ya wingi wa watu, foleni. Kwa hiyo nashukuru nimepata huduma leo, nimeandikiwa dawa. Nashukuru kwa kweli. Namshukuru mkuu wa mkoa bila kumsahau Mama Samia. Nilikuja tangu juzi Jumatano. Kwa kuwa watu ni wengi na lazima uwahi ndio upate. Nilikuwa naomba kama inaweza kuongezwa, ingeongezwa watu wengine waweze kupata huduma, maana huduma kwa kweli mpaka kesho bado watu wengi kwa watakuwa hawajapata huduma.
Mimi kwa majina naitwa Miriam, nimetokea Sanawari, nimekuja hapa kuanzia Jumanne, ila changamoto ni nyingi maana watu ni wengi haswa. Ila tunamshukuru Mungu maana huduma zinaenda vizuri. Kila kitengo ambacho nimeingia, nimetibiwa, nimeteseka muda mrefu, nilikuwa na changamoto ya sukari, nilikuwa na changamoto ya presha, nilikuwa na changamoto ya moyo, figo. Lakini namshukuru Mungu kote huko nimetibiwa, leo nimemalizia na miwani na nimepata miwani. Kwa kweli namshukuru mkuu wa mkoa maana ametusaidia sisi ambao hatuna uwezo. Kwa sababu gharama ya vipimo ambavyo nilikuwa nimeandikiwa ningetumia pesa nyingi sana na sina uwezo, nadhani ningekufa. Ila kwa kuwa yeye ametusaidia, Mungu ambariki, ampe maisha marefu.
Kwa majina naitwa Hawa, mkazi wa Olasiti. Nimekuja kwenye kambi ya matibabu. Nilikuwa nasumbuliwa na jino kuanzia mwezi wa kwanza. Namshukuru mkuu wa mkoa, nimetibiwa bure na sasa hivi naendelea vizuri. Jino lilikuwa limetoboka na lilikuwa limeharibika sana, nikatibiwa. Wamenishauri nisiwe nakula vitu vya sukari, niwe na swaki. Wamenifundisha hadi jinsi ya kuswaki vizuri.